Jimbo TV. Stay updated.
Bampa to Bampa.
Hebwana vipi, ni Jimbo TV 254, nikupatie shavu wewe ambao unatutazama kila siku, kila muda unahakikisha kwamba unatusupport kwa kila njia kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda vizuri. Leo ni Bumper to Bumper nikiwa Gatana the presenter na mwanadada mmoja kutoka 001 hivi. Nataka tupige naye story mbili tatu ili tuweze kujua ni vipi ama anafanya shughuli gani katika maeneo haya ya Mombasa. Nitampatia nafasi ataweza kujitambulisha majina yake, anatoka sehemu gani, alizaliwa wapi, na pia labda atatujuza kwamba ni mzazi ama ameoleka ama bado hajaoleka. Naam.
Kwa majina naitwa Tumu Ali. Kwa majina ya usanii na majina mengi sana kwa sababu mimi ni msanii hapa Mombasani. Na pia nafanya na mambo mengine mengi kama kuwa kansela vile. Yaani kifupi mshauri.
Kuna swali umeliruka, naweza sema hivyo umeliruka. Na kwanza tu labda nikupatie maelekezo. Tupatie majina, kisha tumalize kutupatia majina, vile vile utuambie ulizaliwa wapi ama ni mzaliwa wapi, tuambie umzazi, umeoleka ama ndo vile masuala ya single ama vipi.
Sawa, nitajirudia majina yangu ni Tumu Ali na mimi ni msanii. Nimezaliwa sehemu ya 001 Kisauni, lakini nimeishi Pakistani miaka yangu mengi sana. Na naweza sema mimi niko single. Na ni mzazi, ni mama wa mtoto mmoja wa kiume. Yeah.
Safi sana Tumu Ali Nzaro, si ndio? Na ametujulisha kwamba ni mzazi wa mtoto mmoja na pia bado yuko single. Huko kwingine sitoenda sana, lakini tu labda niulize unajishughulisha na shughuli gani labda hapa Mombasani 001? Ile shughuli kuu ambayo wewe unaifanya kama wewe, ambayo inatufanyisha mimi na wewe leo na kutafuta paka na kufanya interview.
Okay, mi ni msanii na ni msanii wa kuonekana kwenye televisheni. Nimekuwa kwenye vipindi vingi, naweza sema cha kwanza kabisa kilikuwa ni Wash and Set ambacho kilikuwa chafanywa Nairobi na kilikuwa around 2008 hapo. Kikakaa kwa miaka kama mitatu. Alafu nikaja nikabahatika kuwa katika Habibu ambao nilikuwa msichana fulani hapo ambao alikuwa hasikii sana. Nacho kaenda miaka mitatu pia. Alafu baada ya hapo nikabahatika kuwa katika Moyo ambao kilikuwa Citizen. Nacho pia kikaenda kwa miaka kama mitatu pia. Kutoka hapo saizi kuna new program ambazo nafanya, siwezi kuziangazia kwa sababu bado ziko fiche. Alafu pia nimeficha kwenye Nyanyarukia na zile vipindi vingine vidogo vidogo.
Shukran kwa kutujuza hivyo. Labda tu nikuulize kufikia sasa, ni kitu gani ambacho kilikufanyisha ama kikakusukuma ukajipata katika sehemu ya uigizaji?
Kitu ambacho kilinisukuma ni talanta ambayo nimezaliwa nayo. Kwa sababu mimi nilizaliwa nikiwa msichana yani wa kuchachatika kiasi, yani ile sijua tena watoto kuwa wale ambao wanakuwa active sana. So nikaja nika realize kuna mambo ambayo naweza fanya. Wakati mwingine huwa nataka kupeana information lakini nashindwa naipeana vipi. Hiyo ndio ilinifanya kwanza nikaanza kuwa mwanahabari kwa sababu nilifikiria pengine upande huo nitaweza kupeana ile information ambayo huwa nahisi niko nayo. But haikuwork. So nikaona kwenye televisheni itakuwa vizuri zaidi kwa sababu kuwa na lafudhi ya Kiswahili ya Mombasa, na walikuwa kwa wakati huo si rahisi kupata Mswahili wa Mombasa akiwa katika TV. So nikatake advantage na nikashika huo mkondo na alhamdulillah ilimake.
Mimi ninavyojua ni kwamba kipaji kinaweza kuwa ni sababu ya wewe ambaye ilikufanyisha ukapenda kuigiza. Lakini pia huwa nina imani kwamba kuna mtu ambaye alikufanyisha ukatamani kwamba uigize. Yule role model ambaye alikusukuma mpaka ukajipata katika hali ya uigizaji. Tungependa pia sisi tumtambue yule ambaye anakucheki pale, pia ajue kwamba Tumu Ali Nzaro alisukumwaje mpaka akajipata katika hali ya uigizaji, ama ni nani ambaye alimsukuma mpaka akaingia katika uigizaji.
Okay, kitambo wakati tukiangalia Tausi, najua nikisema hivyo pengine umri wangu hapo utajielekeza. Nilikuwa nikipenda sana the way walikuwa wakiact. Alafu pia kando nina anti yangu ambaye yeye ni msanii ambaye kwenye moyo alikuwa kama mamangu, anaitwa Sikuku Hamisi. Sasa yeye alinipa nguvu zaidi. Nilidhania ni wale wa kando peke yake waweza fanya, lakini nilipokuja gundua kwamba ndani ya familia yetu pia mtu yupo ambaye anafanya, hiyo ndio ilinipa nguvu zaidi. Hata nyumbani nilikuwa nikitaka kufanya sanaa namwambia mama, si anti Sikuku pia yeye anafanya. So alinipa nguvu zaidi yeye.
Kama kuwa anti yangu na kuwa msanii wa Mombasa.
Kwa yule ambaye labda anaangalia, huenda labda asijue kwamba Aunty Sikukuu ni nani. Ningependa pia uchukue nafasi ndogo tu mueleze Aunty Sikukuu yafanya nini na ni nani, labda paka kitambo kukufanya wewe ukatamani kuigiza pia.
Okay, Sikukuu ni msanii ambaye wakati tukifanya Moyo, nikijirudisha kwangu, alikuwa kama mamangu na alikuwa akiitwa Momo. Na pia amefanya Maza ambayo ilikuwa Maisha Magic na yani amefanya nyingi, lakini nikisema na connect na yangu ambao pengine mtu akiniona atakumbuka, basi alikuwa mamangu katika Moyo. Anaitwa Bisikukuu, na pia amefanya vipindi vingine akiitwa Bisikukuu Jikoni. So anayemfahamu Bisikukuu basi ni yeye.
Haya, acha tusimamie hapo na imani kwamba mtazamaji umeweza kumjua Aunty Sikukuu. Inasemekana kwamba saizi yuko katika kipindi cha Maza. Kwa maswala zaidi na imani tutachukua nafasi pia, ipo siku tutakuja kukutana na Aunty Sikukuu. Labda tu nikuulize tena Tumu Ali Nzaro, katika hiyo hali ya kwamba umepata mtu amekupatia power mpaka ukajipata katika hali ya uigizaji, kuna tetesi zingine huwa zinasemekana kwamba industry ya kuact ama ya uigizaji hailipi, na wewe pia saa hizi uko katika industry ya uigizaji, labda swala hili unaweza liongelea vipi ili yule ambaye labda naye pia anataka kuact ama anataka kuigiza, unaweza motivate vipi ili ajue kwamba inalipa ama hailipi?
Sana inalipa. Inalipa tu sana, lakini itategemea ni aina gani ya character unafanya. Kuna character huwa ziko chini kiasi cha kuwa haziwezi kuwa na malipo ya juu. Alafu utendakazi wako ndo utakufanya wewe upate malipo zaidi. Ukishajiuza wewe kama msanii, wakati unapoitwa ama unapopochiwa, kwa sisi sana si upochiwa from one production to the other, huwezi pewa hela ya chini. Kwa hivyo utendakazi wako ndo utakufanya wewe upate hela ya juu. Kwa hivyo hela ipo, isipokuwa ni utendakazi wako mwenyewe.
Kwa hiyo utendaji kazi inakuwa ni kama naweza sema ni kiungo muhimu sana katika masuala ya uigizaji, na kama ulivyotangulia kusema kwamba sanaa inalipa, tungependa pia tujue kwamba labda umenufaika vipi wewe kutoka uanze kuigiza.
Okay. Mimi toka nianze kuigiza nimeweza kufundisha kaka zangu mpaka kumaliza secondary school. Wakati huo nilikuwa niko mdogo. Kwa hivyo majukumu mengi nilikuwa napeleka nyumbani. Nimeweza kulea familia yangu ambaye ni mamangu. Nimeweza kumnunulia vitu ambavyo sitavitaja. Mimi mwenyewe mpaka kufikia kuwa niko single na najitegemea mimi mwenyewe. Ina maana kwamba najisustain kutokamana na hii sanaa. Kiasi cha kuwa ati siwezi rudi ati nikatafuta msaada kutoka nyumbani ama vipi. Inajilipa na mengi sana nimefanya. Ndio maana nikawa kama mimi nilivyo. Naweza simama yani.
Umezungumza swala la maana sana, kwa sababu kusimama kwa mwigizaji sehemu nyingi watu wanasema ni kama kioo cha jamii, na kama inakufaidisha na inakupatia nafasi ya kwamba unawajibika na majukumu ya nyumbani na mengine, basi tunasema kweli sanaa inalipa. Labda nikurudishe tu nyuma katika hali ya kwamba katika upande wa role model nimeongelea sana Bi Tausi, nasema Bisikukuu, na ulivyotangulia ni kwamba ni mwigizaji wa hapa hapa Kenya. Labda kule upande wa pili 255 ambao ni Kenya, ni Tanzania, labda utuambie labda ni nani ambaye labda anakuinspire wewe kama Tumu, mbali na mama yako ambaye alikupatia nguvu mpaka ukawa wewe.
Okay. Mi naweza sema Elizabeth Michael kwa sababu maumbile yetu kidogo yanalingana, sote tuna miili midogo. So ananipa msukumo wa kuona kwamba naweza fanya kile kitu ambacho pia kulingana yeye ameonekana pengine zaidi yangu mimi. So ananipa msukumo na kuona kwamba naweza. Na napenda karakta zake. Maana yake unajua kawaida waambiwa angalia ule mtu ambaye mko sawa na yeye ndio mnapeana challenges. Huwezi angalia mtu ambaye amekuzidi umri ama yuko chini ya umri, atakuwa hakupatii, hakujengi. Kawaida huwa challenge inakuwa in within nyinyi ambao mko sawa kiumri. Ndio mwenzako akifanya zuri, fanya zuri zaidi yake. Yeah.
Safi sana. Swali langu lingine tu labda nikuulize katika masuala ya kulinda maadili ya wewe kama mtoto wa kike kwanza. Nikizungumza hili nitazungumza na ushahidi nilionao. Ni kwamba saizi kule upande wa Tanzania, dada yetu Wema Sepetu ambaye ni muigizaji pia yuko katika kifungo cha siku 7 kwa sababu ya ukosefu wa maadili ambao ulikuja katika ile sanaa nzima ya uigizaji. Wewe kama mtoto wa kisichana, wewe kama mzazi, umejipanga vipi labda kulinda maadili yako katika hiyo karakta ya kuwa muigizaji? Maadili yako unayalindaje ili yasifike stage ya kwamba pia wewe labda ukafungwa kama vile ambavyo Wema Sepetu anaendelea kupata hicho kipigo?
Mi naweza sema kitu cha kwanza, nashukuru wazazi wangu wamenilea na maadili. Ndio maana paka vazi langu mbali na kuwa mimi ni msanii, haimaanishi kwamba ati nitavaa kama vile vile nilivyo katika ninavyoonekana kwenye TV.
Toka nianze kuact mimi kwenye TV, karakta zangu zimekuwa navaa masuruale, nguo fupi, vipi, yani ile kuonyesha kwamba ni spoiled brat. Lakini unaponiona nje nimejistiri kama mimi kama Tumu. Napokuwa kwenye kuact basi mimi nakuwa yule aliyoko pale, na ninapotoka nakuwa yule mtoto ambaye nimezaliwa na wazazi wangu. Na hilo halitabadilika kwa sababu nina mtoto ambaye ananiangalia, na pia mtoto wangu akitaka kuwa msanii ajue kuwa ukiwa msanii fika kuwa wewe ni msanii, na ukirudi nyumbani unakuwa yule mtoto uliyelelewa nyumbani. Basi kuwa na hivyo, hata ukiwa na mume nyumbani hata kuelewa vibaya, anajua huyu yuko kazini na akirudi nyumbani ni mke wangu.
Na imani mtazamaji amekuwekea wazi kwamba yeye amesimama katika hali ya kuhakikisha kwamba maadili yake yanakuwa mstari wa mbele ili asikudhuru ama asidhuru jamii yote kwa ujumla. Nimrudishe tu katika swali langu la lengine, labda nikuulize tu kwamba katika tamthilia ambazo zinachezwa Tanzania na zile ambazo zinachezwa Kenya, ni tamthilia gani ambayo ulitamani labda wewe umeshirikishwa, na ni sehemu gani ama karakta gani ambayo uliipenda ukasema kwamba ile karakta nikiicheza mimi Tumu nitaicheza vilivyo kuliko yule ambaye anaicheza saizi?
Hey, jamani. Naweza sema saizi Huba nimependa sana. Huba ni ambayo imeshirikisha wasanii wakubwa wakubwa wengi. So ningependa ningekuwa pale, nina hakika ningeliconnect nao. Sijui kama kungekuwa na character specifically ambayo inaweza fit kama mimi. Maanake sanaa ni ile, ni vile fiziki yako iko na utendakazi wako. Lakini ningelikuwa pale, ninge connect na nikahakikisha kwamba yani nimejenga jina langu. So kama ningepata nafasi, ningelisikia raha sana.
Ni Huba hiyo. Haya, sawa. Swali langu lingine labda nikuulize, katika hali ya uigizaji kuna kuigiza kama hiyo tamthilia na pia kuna nafasi ya kuigiza labda kwa video ya nyimbo, wenyewe wanaita video vixen. Endapo ungepatiwa nafasi ya kuwa video vixen katika hizi nyimbo mbili ambazo nitakutajia. Nyimbo ya kwanza ni Mbio ambayo imeimbwa na Alikiba. Nyimbo ya pili ni ya Diamond Platnumz inaitwa The One. Labda ungependa nyimbo gani uicheze kama video vixen katika hizo nyimbo mbili?
Mi kitu cha kwanza sifanyi sanaa ya kuwa video vixen. It's not in my category of acting. Sifanyi. Kwa sababu unajua wakati wengi wale wasanii huwachukulia vibaya la ma video vixen. Wanaweza kukushika na ile kumbuka itakwenda mbali. Na kama nilivyotangulia kusema kwamba mimi nina maadili yangu. So kabla nijibu naweza kuwa katika ipi, siwezi kuwa video vixen kabisa.
So inamaanisha kwamba kiwango chako cha maadili ndicho kinakufanyisha usiwe interested na masuala ya kuwa video vixen. Naam, nikurudisha hapo hapo katika swali hilo. Lakini sasa nitakurudisha nchini Kenya. Kwa mfano kutokee record label kubwa tu, wako katika hali ya kutafuta manager, alafu wagundue kwamba Tumu ana uwezo wa kuwa manager wa hii record label yetu, alafu wakupatie wasanii wanne, wakuulize kwamba katika hao wasanii wanne ni msanii nani ambaye ungependa kummanage? Msanii wa kwanza ni Kelechi Africana, msanii wa pili nitataja Masauti, msanii wa tatu itakuwa ni Chukuzena, wa nne ni Susumila. Wewe kama Tumu tumekupatia umanager, ni nani ambao ungeona kwamba huyu nikimfanyia management na imani naweza kumpeleka mbali?
Masauti. Masauti ana kipaji, anaimba, ananifurahisha kiasi, naweza sema.
Kwa hiyo unaamini uwezo wa Masauti. Wewe kama wewe sasa saizi nataka tu yule ambaye wakuangalie pale umueleze kidogo Masauti vile ambavyo unaona kwamba itakuwa urahisi wewe kummanage.
Okay, naweza sema yeye kipaji anacho na ana yale maneno anayoyatoa ama mashairi. Personally mimi yananifurahisha na hisi sauti yake iko sawa. Kwa hawa wengine naweza sema kuna ile wamejichukulia too much of being local, eh? Hawataki kusongea mbele. Wakati mwingine tunaenda na the targeted people. Na targeted people. Na ndio maana wale wenzetu wa 255 wanasongea kwa sababu wanaangalia ni nini watu wangu wanataka. Si tumepita, we bado unarudisha watu nyuma. Hapana, wakati mwingine changanya, uweke watu katika hali halisi ambayo wako kwa hivi sasa. Mimi nahisi kama yeye anakuwa himself. So inakuwa rahisi.
Okay, safi sana. Masauti ashapata shavu kuonyesha kwamba anafanya kazi nzuri. Labda katika swali langu lingine, mara nyingi waigizaji ama mwanamke yoyote anapokuwa yataka kutoka lazima achukue muda fulani wa kujiremba kidogo, umeona? Nataka nikuulize tu hili swali ili uweze kutujibu, tuweze kujua. Wewe kama Tumu, kama mwigizaji, unachukua muda gani kujirembesha kitambo utoke?
Mimi sichukui muda mrefu.
Sichukui muda mrefu, lakini lazima niwe makini, sio nikitoka nje nenda na udhi watu. Lazima nijiangalie uso wangu nipo sawa, nijiangalie vazi langu lipo sawa, kwa sababu nisitoke nje nikaa nimejiridhisha mimi na sijaridhisha wale watu ambao wananiona. Ukiwa kwa kioo cha jamii lazima uconsider wale watu wanaokuona. Kesho usijikute sijui kina nani wanaonekana, sijui suruali imetoboka, sijui msanii yule nimemuona anatembea suruali sijui na nini, ama suruali yani usionekane katika hali ya kuwa itakuondoa katika yale maadili yako. Haswa nikiwa mtoto wa Kiislamu lazima niwe naenda na maadili. So vazi langu yani sana sana muka sana kwa upande wa kuvaa, nitajiangalia sana kwa upande wa kuvaa. Hata makeup nini, si mtu wa kuweka makeup hivyo sana. Langu kubwa nikisha pengine weka lipstick yangu, niangalie uso wangu niko sawa, natural.
Katika mkoba wako wa mkononi, wenyewe mnaviita sijui ni vikoba mnavihitaji, ni kitu gani ambacho siwezi kukosa pale ndani?
Goodness. Kitu cha kwanza mimi hupenda sana kutembea na sodo, huwezi kosa kwa sababu mimi ni mtoto wa kike na kule ninakotembea naweza kusaidia mtu yoyote. Hiyo ni kitu huwezi kosa kabisa ndani ya bagi langu.
Hebu tutajie kama vitu vitatu. Sodo ni cha kwanza, bado viwili.
Sodo, na pia huwezi kosa lipstick. Okay, mimi ni mtoto wa kike. Huwezi kosa lipstick na pia at least kupata kiperfume, kwa sababu huwezi jua wakati mwingine unatembea mahali kuna jasho ama nitaenda swimming kidogo, unajua haileti shangwe yani wewe kama mtoto wa kike umeingia ndani ya matatu alafu harufu watu kila mtu amechoka yani kwa sababu yako, haileti shangwe. Na kwa lipstick ni mimi mwenyewe tu yani ni mpenzi wa lipstick. Napenda, sielewi yani nilijikuta tu nakuwa nikipenda.
Naam, na imani pale kuna mtu ambaye anakuangalia lakini pia anatamani kwamba awe katika hiyo daraja ambayo umefika saizi. Kuna yule msanii ambaye yuko chini bado hajaicheza tamthilia yoyote, lakini anatamani aingie katika tamthilia ambazo ziko Kenya na labda pia zile ambazo ziko 255. Wewe kama Tumu, labda unamuinspire vipi ama unamotivate vipi yule anayekuangalia ili aone kwamba kile anachokitamani katika maisha yake kwamba ni kitu ambacho kinawezekana?
Okay, kitu ambacho naweza mwambia yule mtu ambaye yuko pale kando na yuataka sana kuwa msanii, asife moyo. Kwa sababu hata mimi nilianza hivyo hivyo, nilitaka sana. Na mara kwanza nyumbani nilikuwa napingwa, lakini nilijaribu kuonesha kwamba naweza. Na nilipofanya nilifanya na nguvu. Ndio maana hata nilipoingia mara ya kwanza sikupata shida nyingi. Ile talanta jinsi nilivyoitoa ilipendwa na yule producer, na ndo hapo ni karakta yangu ikapanda. Kwa hivyo hakuna lisilowezekana chini ya jua, ila kwa Mungu mwenyewe na wewe pia utie bidii yako.
Safi sana. Labda swali langu la mwisho tu nikuulize, labda kuna kitu ambacho yule anayekuangalia hakijui na mimi labda sikupata nafasi nikakuuliza. Nitakupatia dakika yako moja ama nusu dakika uniambie kile ambacho hatukupata nafasi ya kukuuliza ili na sisi tukuweze kukifahamu.
Kitu ambacho naweza waambia siku zote, kuna wale wanaosema kwamba msanii kile anachokionyesha basi ndicho anachokifanya. Hapana. Msanii anachokifanya ni kazi. Na kwa wale mafan, usiweze kumuiga msanii kwa karakta anayoifanya kwenye TV ukasema ati mimi nataka kuwa kama mtu fulani. Nishapata mafans wangu wengi wakisema wanapenda karakta yangu ya kutosikia mpaka watu wanajibu bwana zao. Inaniuma, lakini inaonyesha kwamba nimefanya, message imefika. Lakini whatever happens on the TV, it's purely work. Msanii akitoka hapo anakuwa na maisha yake tofauti na yale aliyoko kwenye TV. Kwa hivyo ile judging kidogo isiwe. Na kwa yoyote anayetaka kuwa msanii bado anaweza, kwa sababu nafasi iko. Mwanzo saizi kuna opening kubwa sana Kenya. Kwa hivyo kwa yule ambaye anataka sahi ajue this is the right time.
Watu wakitaka kujua kwamba Tumu Ali Nzaro nitampata vipi, nataka utuelezee zile platform ambazo sisi tunaweza kupata na yule pia ambaye anakutazama pale anaweza kupata.
Okay, kwanza kwenye Facebook ambao ni mtandao watu wengi sana wako nao. Napatikana kama Cutie Kulthum. Napatikana hapo hivyo. Alafu kwenye Instagram napatikana kama Kulthumu, na pia napatikana kama Tumu Ali. Unaweza nipata kwa hizo mbili. Kwa Twitter unanipata kama Kulthumu. Na siko kwenye mitandao mengi sana hivyo kwa sababu pia mara nyingi watu kukoseana heshima hizo sehemu.
Uigizaji utabaki kuwa uigizaji na maisha ya muigizaji yako tofauti na uigizaji. Na imani kwamba hilo umelichukua. Si ile karakta ambayo utamuona mtu anacheza katika uigizaji ama tamthilia yoyote ukawa na imani kwamba ndivyo anavyoishi katika maisha yake.
Amekipinga na akakiweka wazi kwamba anachokifanya ni uigizaji na anapokuwa yuko nyumbani anaishi maisha yake mengine. Na pia akasema kwamba kupiga hatua kivyovyote lazima uweke bidii katika kila jambo, uweke juhudi, ndio ile karakta yako iweze kupatia nafasi ya kununuliwa na watu wengi ili uweze kupata fedha. Na imani kwamba umekuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ni kufahamishe tu kwamba ni Jimbo TV katika kipindi chetu cha Bampa to Bampa. Usisahau ku Subscribe, ku Comment, ku like na ku Share. Zidi kuwa nasi.
Jimbo TV. Stay updated.